Us go to part 3.
Twende katika sehemu ya tatu.
The secret of every warfare is giving, if you are writing that.
Kama unaandika, andika siri ya vita.
The secret of warfare is giving.
Siri ya vita ni kutoa.
Yes.
Ndio.
Oh, we say siri ya vita, the secret of giving is sacrifice. The secret of warfare is sacrifice.
Au unaweza ukasema siri ya vita ni sadaka.
Yes. The secret of warfare is sacrifice.
Siri ya vita ni sadaka.
So if you have your Bibles,
Kama una Biblia yako,
please open the book of Psalms.
fungua kitabu cha Zaburi.
Psalm 105. 105.
Zaburi
105.
ya 105. Zaburi ya 105
That verse 42 to 43.
ule mstari wa 42 mpaka 43.
Psalm 105, 42 to 43.
Zaburi 105 42 mpaka 43.
For he remembered his holy promise
Maana anaikumbuka ahadi yake
given to his servant Abraham.
aliyompa mtumishi wake Ibrahimu,
He brought out his people with rejoicing.
akawatoa watu wake kwa shangwe,
His chosen ones will shout in joy.
wale wateule wake wataimba kwa furaha.
I'll repeat it again.
Nitarudia tena.
For he remembered his promise given to his servant Abraham.
Maana anaikumbuka ahadi yake aliyompa mtumishi wake Ibrahimu,
He brought out his people with rejoicing.
akawatoa watu wake kwa shangwe,
His chosen ones will shout in joy.
na wateule wake wataimba kwa furaha.
I'll read it for the third time.
Nitasoma kwa mara ya tatu.
For he remembered his holy promise given to his servant Abraham.
Kwa maana anaikumbuka ile ahadi ambayo alimpa Ibrahimu,
He brought out his people
aliwatoa watu wake kwa shangwe, na wateule wake wataimba kwa furaha.
with his rejoicing, and his chosen ones will shout in joy. So you see the title, The Secret of Warfare is Sacrifice.
Unaona kichwa cha habari kwamba siri ya kutoa, siri ya vita ni matoleo.
Because when we talk about warfare, it can be from any aspect of our lives.
Tunapozungumzia vita, inaweza kuwa katika namna, katika sehemu yote katika maisha yetu.
Every one of us has a warfare in his aspect of his life.
Kila mtu ana vita katika sehemu fulani kwenye maisha yake.
A man can be rich in money, but he yet has warfare in marriage.
Mtu anaweza akawa tajiri, lakini akawa na vita katika ndoa yake.
A man can have a beautiful wife or husband, but yet experience warfare in finances.
Mtu anaweza akawa na mke mume mzuri ama mke mzuri, lakini bado akapata vita kwenye mambo ya pesa.
A man can have beautiful family and beautiful work, and yet experience warfare with barrenness.
Mtu anaweza akawa na familia nzuri na mke mzuri, lakini bado akapata vita na
Barrenness. Infertility.
ugumba.
That means there is all sorts of warfare in the world.
Kwa hiyo kuna vita za namna nyingi katika dunia.
As a Christian, do not say,
Kama Mkristo usiseme kwa nini hii inatokea kwangu?
why is this happening to me? Look at that man is rich.
Angalia huyo mtu ambaye ni tajiri, angalia huyo mtu ambaye alibarikiwa.
Look at that man is blessed. Do not say that.
Huoni wewe?
Because as long as you're in this world, there is no man that is without a warfare.
Kwa sababu unapokuwa katika dunia hii hakuna mtu asiye na vita.
I want you to look at your neighbor and say, neighbor, do not look at me and say I look good.
Nataka umwangalie jirani yako na umwambie jirani, usiniangalie ukasema naonekana vizuri, usiniangalie ukasema nimebarikiwa.
Do not look at me and say I'm so blessed. Tell your neighbor and say, neighbor, there is no man alive in this world that is without a warfare.
Mwambie jirani, hakuna mtu anaishi katika dunia hii ambaye hana vita.
Everyone is battling somewhere.
Kila mtu anapambana na jambo.
Somebody is battling addiction somewhere.
Huyu mwingine anapambana na uraibu, mwingine anapambana na dhambi, mwingine anapambana na changamoto za kiuchumi, mwingine anapambana na magonjwa.
Somebody is battling sin somewhere. Somebody is battling finances somewhere. Somebody is battling sickness somewhere. This is a world where there is all manners and all forms of warfare.
Hii ni dunia ambayo kuna kila namna ya vita.
Only in heaven where we live without warfare.
Mbinguni peke yake ndio hakuna vita.
But what we do here is a test of what determines
Lakini tunachokifanya hapa, hii ni jaribio kama tunafaa kuwa katika utukufu unaokuja.
if we qualify for the glory that is to come. So the Bible says in Psalm,
Kwa hiyo Biblia katika Zaburi inasema,
and God remembered the promises of Abraham,
na Mungu akaikumbuka ahadi aliyompa Ibrahimu,
and he brought his chosen
Na akawaleta wateule wake, akawatoa kutoka katika vita, kutoka katika changamoto, kutoka katika vifungo, kutoka katika utumwa.
He brought them out, out of their warfares, out of their challenges, out of their bondages, out of their slavery. Not only he brought them out, but he brought them out with joy and rejoicing.
Sio tu aliwatoa, lakini akawatoa kwa shangwe na furaha.
Hallelujah.
Haleluya!
He brought them out with joy. For those who read the story of the children of Israel coming out of Egypt, they were not only filled with joy of the heart, oh, they had gold with them.
Aliwatoa kwa shangwe na furaha. Kwa wale mliosoma habari ya Waisraeli, walikuwa na Mungu,
They had gold with them.
walikuwa na dhahabu, walikuwa na utajiri,
They had wealth of the Egypt with them. They had blessings of the Egypt with them.
walikuwa na baraka za Misri,
They had number of people with them.
walikuwa na watu wengi,
Not only the Lord had delivered them out of their warfares, but also he remembered the promise of Abraham.
lakini Mungu alipowatoa katika zile vita zao, lakini pia alikumbuka ahadi ya Ibrahimu.
The Bible says he remembered the promise of Abraham.
Mungu anasema alikumbuka.
Somebody said he remembered the promises of Abraham.
Mtu mmoja anasema anakumbuka ahadi ya Ibrahimu.
So once God delivered a multitude of Israel in Egypt,
Kwa hiyo Mungu alipowatoa wana Israeli toka katika Misri,
out of remembering the promise of Abraham,
ukiachana na kukumbuka ahadi ya kumwahidi Ibrahimu, aliyomwahidi Ibrahimu, inamaanisha nini kwako?
what does that mean to you? It means once you want to conquer warfares, whatever warfare is going on in your life now, whether warfare will come in the future, remember how our father of faith
Inamaanisha kwamba unapotaka kushinda vita, pale ambapo vita inaendelea katika maisha yako, inawezekana ikaja kwa baadaye vita. Kumbuka ambavyo baba yetu wa imani Ibrahimu alipigana hiyo vita yake.
battled his warfare. He understood it is not enough for me to have a child,
Alielewa sio ya kutosha kwa mimi tu kuwa na mtoto, lakini lazima nishinde roho ya ugumba na kukataliwa na vifungo na utumwa katika uzazi wangu.
but I must defeat the spirit of barrenness and oppression and bondage and slavery over my generation. And he only went and ready to sacrifice
Na alikwenda kutoa sadaka,
the only thing he has in his hands,
kitu chochote, kitu pekee alichokuwa nacho katika mikono yake, mtoto pekee aliyekuwa naye katika mikono yake.
the only son he had in his hands. Abraham knew, if I love this son
Mungu Ibrahim angesema kama nampenda huyu mtoto kuliko hatima yangu, siwezi kushinda hii vita kwa ugumba.
more than my future, I cannot win this warfare against barrenness. If I love this son more than my destiny, I cannot defeat the warfare against poverty in my life.
Kama nampenda huyu mtoto kuliko hatima yangu, siwezi kushinda vita iliyo mbele yangu.
I must give to the Lord what is precious to me, what is valuable to me.
Lazima nimpe Bwana kile ambacho ni cha thamani kwangu, kile ambacho ni cha thamani kwangu, lazima nipeleke kwa Bwana, lazima nipeleke kwa Bwana,
I shall bring it to the Lord with prayer. I shall bring it to the Lord with fasting. I shall bring it to the Lord with intercession, so that not only I can receive from the Lord, but I can become the head and not the tail for me and my generation.
lazima nipeleke kwa Bwana kwa unyenyekevu, ili nipokee kutoka kwa Bwana, lakini pia niwe kichwa na sio mkia kwangu mimi na kizazi changu.
Abraham was a giver.
Ibrahimu alikuwa ni mtoaji, alikuwa ni baba wa imani, lakini alikuwa ni mtoaji.
And he was the father of faith. But he was a giver. The Bible says he did not have a problem of his tenth.
Biblia inasema hakuwa na shida ya
He did not have a problem with his first offerings.
hakuwa na shida katika utoaji wake, lakini alikuwa mbarikiwa, alikuwa ni tajiri sana
In fact, he was blessed at that time. They said he was the richest. To the point when he was brought up with his brother, and he said, God, where should I live? God says, whatever you pick, I will multiply you in that area.
kufikia hatua ambapo alikuwa anasema, sasa Mungu nitaishi wapi?
It was not the blessings that Abraham was seeking.
Anasema Mungu nilipochagua atakupeleka. Ilikuwa ni baraka
But Abraham, wherever he went, he was so blessed that even if that place was dry, even if that place was empty, he carried the presence of God of one thing.
ambapo baraka kila alipoenda Ibrahimu alikuwa amebarikiwa, hata hiyo sehemu ilibarikiwa, hata kama hiyo sehemu ilikuwa wazi, alikuwa anatembea na uwepo wa Mungu kwenda mahali hapo.
He was a blessed man.
Alikuwa ni mtu aliyebarikiwa.
The point that kings of that time, when they want to go to warfare, they have to consult the army of Abraham.
Wafalme wa wakati huu wakitaka kwenda vitani lazima wakutane kwanza na jeshi la Ibrahimu.
Today you have seen rich men in the world, but I don't think you have seen a rich man who owns the army.
Sisi tunaona matajiri wengi duniani. Sijui kama kuna tajiri anayemiliki jeshi.
The Bible says Abraham had his men. Abraham had his army.
Ibrahimu alikuwa na watu wake.
That is how Abraham was blessed.
Ibrahimu alikuwa na jeshi lake. Hivyo ndivyo Ibrahimu alikuwa amebarikiwa.
When it was time for him to choose land between him and his brother, the Lord says, just choose anywhere.
Walipokuwa wanataka kuchagua na sehemu pa kwenda yeye na kaka yake, Mungu akamwambia chagua mahali popote.
Choose anywhere.
Chagua mahali popote.
Whatever it takes, you take the other one.
Popote utakapopendezwa napo.
If your brother takes left, you take right.
Kakako akichukua kushoto, wewe chukua kulia.
If your brother takes the mountain, you take the valley.
Akichukua mlima, wewe chukua bonde.
It means that the blessings of Abraham were not dictated By the environment outside, but they were detected by the presence of God that was inside Abraham.
Inamaanisha kwamba baraka za Ibrahimu Hazikudefiniwa na mazingira, zilikuwa zinadetektiwa na uwepo wa Mungu ambao ulikuwa ndani ya Ibrahimu.
Abraham knew the secret.
Ibrahimu alijua hii siri.
The secret is not about having the best job.
Siri sio kuwa na pesa nzuri,
The secret is not about having a beautiful car. The secret is not about having the right opportunity.
sio kuwa na gari nzuri, siri sio kuwa na nafasi nzuri.
The secret is whom are you carrying inside when that opportunity arrives.
Siri ni kwamba ni yupi unayembeba pale ambapo ile nafasi imekuja.
The secret is whom are you carrying inside when that blessing arrives. The secret is what you possess in your hand when that opportunity arrives.
Siri ni kwamba nini ambacho umebeba pale ambapo baraka zinakuja. Kipi kiko moyoni mwako inapokuja hiyo fursa?
Because wherever you go, if that presence of God is with you, you're supposed to be multiplying in that place.
Maana kila unapoenda uwepo wa Mungu pamoja na wewe. Unatakiwa uzidishiwe katika hiyo eneo.
You're supposed to be bringing things in that place.
Unatakiwa uongezeke katika hiyo sehemu.
You're supposed to be changing things in that place.
Unatakiwa ubadilishe katika hiyo sehemu, kwa sababu
Because it is not the environment that blesses you, but it is you that blesses the environment.
sio mazingira yanayokubariki, ila ni wewe unabariki mazingira.
Every moment people ask you this question.
Kila wakati watu wanauliza,
Are you competent enough?
una uwezo wa kutosha?
Are you challenging enough? As a child of God, do not ever hesitate to do not say, oh, you know.
Umepitia changamoto za kutosha?
No, you are.
Usiseme uwezi.
It doesn't matter what your education level is.
Haijalishi elimu yako ni,
You are bringing the presence of God in that place.
unaleta uwepo wa Mungu katika eneo hilo.
You are bringing the wisdom of God in that place.
Unapeleka hekima ya Mungu eneo hilo.
You are bringing the righteousness of God in that place.
Unapeleka haki ya Mungu eneo hilo.
You are bringing the faithfulness of God in that place.
Unapeleka uaminifu wa Mungu mahali hapo.
Things that people cannot study for in the school.
Vitu ambavyo watu hawezi kuvisoma.
There is no degree of faithfulness. There is no degree of righteousness.
Hakuna degree ya ukamilifu, hakuna degree ya haki, hakuna nani ya haki, hakuna degree, lakini wewe unapeleka katika eneo hilo.
There is no degree of justifulness. There is no degree of that. But you are bringing all these godly qualities in that place. Oh, you know, Pastor, this is what I'm going through.
Unajua pastor, hichi ndicho tunachopitia.
This is what I've been in.
Hiki ndicho ambacho nimekuwepo kwa muda mrefu.
This is what I've been experiencing.
Hiki ndicho nimepitia.
This is the warfare that I have.
Hii ndio vita niliyo nayo.
What are you doing?
Unafanya nini?
Because Abraham was a giver.
Kwa sababu Ibrahimu alikuwa mtoaji.
Every warfare, he defeated it by giving it.
Kila vita alishinda kwa kutoa.
He did not just go to God and pray.
Kwenda kwa Mungu kuomba, hakwenda kufunga.
He did not just to go to God and fast. The Bible says he took with himself every time when he went to God, every time when he knocked the doors that did not open, every time when he went before giants, he took something with him to the point God says, if you are such a giver like this, I'm going to test you by giving me your son.
Biblia inasema alichukua alipokwenda kwa Mungu, kila mahali alipokwenda kugonga mlango kwa Bwana, kila mahali alipokwenda kwa challenge, alienda na kitu. Kama unakuwa mtoaji namna hii, nitakwenda kukujaribu kumtoa mwanao,
I'll test you with that. Because you have been giving too much.
nitakujaribu kwa hiyo, kwa sababu umetoa nyingi,
Because you have been surpassing the normal capacity of any Christian when it comes to sacrifice.
umepitiliza uwezo wa Mkristo wa kawaida katika utoaji.
You have not just been a man of prayer, a man of empty words.
Haujawa tu mtu wa maombi peke yake.
Every time you come to my presence, you came with something.
Kila mara unapokuja katika uwepo wangu unakuja na kitu.
Every time I blessed with something, you did something back.
Kila mahali unapoweka, unapokupa kitu unatoa kitu.
Every time I opened door to something, you went and did something back.
Kila mahali unapowekeza unawekeza tena.
I want to see which level, Abraham, you're willing to go.
Nataka nikuone katika level hii Ibrahimu.
I want to see which giants you're willing to slay.
Nataka nikuone kama unaweza kufikia level.
So I'm going to bless with this thing that you want the most.
Kwa hiyo nitakwenda kukubariki katika hili eneo.
And I'm going to want it back.
Na nitakwenda sio kwa sababu nataka nikuue, lakini nataka nione umefikia hatua gani ili nipigane upande wako katika hii vita.
Not because I want to kill your son, but because I want to see how much level do you want me to go and fight for you in this battle. Giving is not about you.
Kutoa sio wewe.
Giving is about God.
Kutoa ni Mungu mwenyewe.
What you want, the level of blessing you want to access.
Wewe unachotaka ni hatua ya baraka.
We go to warfares, armed with words, armed with fasting.
Unapoenda katika vita, unaenda kwa maneno tu, umeenda kufunga,
We are armed with words, armed with fasting.
umejipanga kwa maombi na kufunga.
I will do 40 days.
Nitafunga siku 40, nitafunga siku 60.
I will do 60 days. What about sacrifice?
Lakini unatoa nini?
What are you willing to part?
Kitu gani ambacho unatoa?
What are you willing to part and put in the hands of your battles, God?
Kitu gani unatoa na kuweka katika mikono ya Bwana?
Because in the spiritual realm, if that line has been drawn, the devil is standing and saying, you will not cross it.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho imepangwa. Shetani anasema hutavuka hapa.
The devil is saying you will not win here.
Shetani anasema hutashinda.
The devil is saying you will not overcome.
Shetani anasema hutashinda hili.
What sacrifice are you putting on that battle line?
Unaweka dhabihu gani katika hiyo vita ulionayo?
What sacrifice?
Sadaka gani unatoa?
Our father kept his only son.
Ibrahimu alimtoa mwanawe pekee.
And for that matter, God did not only bring the barrenness in his life.
Na kwa hiyo Bwana Mungu hakutoa ugumba tu
God Children than Isaac.
Mungu hakumpa tu watoto wengi Ibrahimu, lakini alimwahidi na kizazi chake chote ambacho kitatoka kwake na ambacho kitatoka kwake kiroho, ambayo ni mimi na wewe, popote watakapokuwepo nitawafungua, nitakumbuka ahadi na kuwatoa.
But he promised him and all his generation that will come out of him physically and that will come out of him spiritually, which is me and you, that wherever they will be, I will deliver them. I will remember the promise and bring them out. I'm telling you this secret.
Ninakwambia hii siri, kuna vita katika maisha yako.
There's warfare in your life. You will never win them. You will never reach them.
Hautashinda, hautashinda, hautatoka.
You will never come out of them. Not because you're not a Christian.
Sio kwa sababu sio Kristo, sio kwa sababu sio mtu wa imani, sio kwa sababu huombi, sio kwa sababu hufungi, lakini kwa sababu hujui jinsi ya kutoa sadaka.
Not because you're not a man of faith. Not because you don't pray. Not because you don't faith. But because you do not know how to sacrifice. There are levels you will not access.
Kuna hatua hujazifikia kwa sababu umefundishwa,
Because you have been told, if I'm going to God, I just go as I am.
nikienda kwa Mungu naenda kama nilivyo, lakini Ibrahimu hakwenda kama alivyo.
But Abraham did not go as he is. Abraham did not go every day as he is.
Ibrahimu hakwenda kama alivyoenda kila mahali.
If you read the book of Hannah, when Hannah needed a child, the Bible said that husband every year went to sacrifice at the temple.
Ukisoma kitabu cha Hana, Hana alipotaka mtoto, Biblia inasema kwamba mume wake kila mwaka alienda kutoa sadaka katika temple.
The Bible says Solomon himself, every time he went to sacrifice in the temple.
Suleimani mwenyewe kila mara alikwenda kutoa sadaka, na kwa sababu ya sadaka zake alishinda vita katika familia zake na alisababisha mbingu kumfuata.
And because of his sacrifice, he broke warfare in his family. And he caused heavens to follow him and ask him, Solomon, what do you want from me?
Na Suleimani aliulizwa, unataka nini nikutendee?
You read that.
Kama hivyo.
Solomon, people were going to give 10 cows.
Kwa hiyo watu watakuwa
People are going to give 20 cows. Solomon, it is written in the Bible, he went there with thousands and thousands of cows.
Suleimani imeandikwa alikwenda na maelfu na maelfu ya alikwenda kutoa dhabihu kwa Bwana, na Mungu alimtembelea.
He gave a sacrifice to the point that he sat down and the presence of God came and visited him and said, Solomon, what do you want, boy?
Alipoona ile dhabihu akamwambia, unataka nini mwanangu?
Why are you giving like this?
Kwa nini unatoa namna hii?
Why are you sacrificing like this?
Kwa nini unatoa dhabihu kubwa kiasi hiki?
What are you looking for?
Unatafuta nini?
Meaning there are things when you do in the presence of God.
Kimaanisha kuna kitu katika uwepo wa Mungu ukifanya katika vita yako kitasababisha mbingu ikwambie nini unataka.
There are things when you do in your warfare right now that will cause heaven to tell you, what do you want us to do for you? What do you want?
Unataka nini?
Because not only sacrifices provoke victory,
Kwa sababu sio tu sadaka ndo zinaleta ushindi.
not only they provoke victory, but they ensure that victory lasts.
Sadaka zinaleta ushindi, lakini zinahakikisha ushindi huo pia unadumu.
If you're writing, write that down. That's very important.
Kama unaandika, andika hiyo point ya msingi sana.
Not only sacrifices provoke victory,
Sio pekee sadaka zinaleta ushindi, lakini zinahakikisha na kulinda huo ushindi udumu.
but they ensure and secure that that victory lasts. I told you about my testimony about an effortless job.
Nimekuambia kuhusu ushuhuda wangu, nimepata kazi bila juhudi zozote.
But I did not tell you what I did when I got my previous job 6 years ago.
Sikukwambia nini nimefanya baada ya kupata kazi yangu miaka 6 iliyopita.
When I prayed for 1 year and a half for a job, fresh from university, I said, God, bless me with a job.
Nilipoomba kwa mwaka na nusu kwa kazi, nimetoka chuoni, nikasema Bwana nibariki na kazi, Mungu nipatie kazi.
God, bless me with a job. 1 year went by. A half year came by.
Mwaka mmoja nikatoka, sikurudi.
I was interviewed and stayed 6 months waiting for a response.
Nilifanyiwa interview miezi 6, nikisubiri majibu miezi 6.
6 months. Any person would have given up at that time.
Kila mtu angekata, mtu yote angekata tamaa.
But then my job came.
Lakini baada hapo kazi yangu ikaja.
But then I remember how hard it was for me to get a job.
Lakini nakumbuka jinsi ilivyokuwa ngumu mimi kupata ile ajira.
And then I remembered how I tortured to get this job.
Na alafu nakumbuka jinsi ambavyo nilihangaika kupata ile kazi, jinsi ambavyo nilifunga kupata ile kazi.
How I had to fast to get this job. And I said, God, this will not be my portion anymore.
Na nikasema Mungu, hii haitakuwa tena nafasi yangu.
I am going to do something. This something is going to be between me and you.
Ninakwenda kufanya jambo. Ili jambo litakwenda kuhusu Nikampata mtu.
My first salary came. I said, God, take this is yours.
Nikasema Mungu chukua hii.
The second month salary came. I said, God, take this is yours.
Nikasema chukua Mungu hii ni yako.
The third salary came. And I said, God, take this is yours.
Ule mshahara tena watatu ulipokuja, nikasema Mungu chukua hii ni yako.
I was giving almost 80% of my salary every month.
Nilikuwa natoa karibu 80% ya mshahara wangu kila mwezi.
My mom here is a testimony.
Mama yangu ana ushuhuda huu.
I had no ministry at that time.
Nilikuwa sina huduma, nilikuwa sina ministry wakati huo.
And my mom said, daughter, you're a Catholic, you know, you're born Catholic.
Mama yangu aliniambia, wewe ni Mroma, umejifunza wapi haya mambo?
Where did you learn this? I said, Mom, I don't know.
Nikasema mama, sifahamu, lakini nakumbuka nilivyohangaika kupata kazi.
But I remember how I hustled to get this job. I am not going to eat.
Siwezi
I am not going to eat what God has given me.
nikaenda kula kile ambacho Mungu amenipatia.
Listen, I'm taking shoes because I really want you to pay attention.
Sikiliza, natoa vyote kwa sababu nataka uwe makini.
I remember the torture.
Nakumbuka mateso.
And this torture is not going to be my portion.
Na haya mateso hayatakuwa kwa nafasi kwangu tena.
When I started my job, I took 1 million out of my account.
Nilipoanza kazi yangu,
I had no ministry, remember?
Hela kutoka katika akaunti yangu. Sikuwa na ministry.
And I told Mama, I've made a covenant with God.
Kumbuka, nikamwambia mama, nimefanya agano na Mungu,
I will not struggle for job anymore. If he has given me this job, like Abraham, if he has given me Isaac, it's not enough.
sitahangaika kwa kazi tena. Kama amenipa hii kazi, kama Ibrahimu, kama amenipa hii haitoshi, nataka nifanye kitu hapa.
I need to do something to end the spirit. And then I took a lot of money and I gave it to my mom.
Nikachukua hela nyingi sana, nikampa mamangu, nikasema mama, hata kama hatuna kanisa, tunakwenda kutafuta watu wenye mahitaji.
I said, Mom, even if we don't have a church, we are going to look for people who are in need. My first charity trip was in Tandale.
Na utoaji wetu wa kwanza ulikuwa Tandale.
If you go to my Facebook before ministry, you'll see the pictures of it.
Ukienda kwenye Facebook yangu kabla sijaanza huduma utaona picha.
1 million out of my salary. I was left with the peanuts to use. You know, it was the first job. And my mom said, so you're going to do this? I said, yes.
Mama akasema, kwa unafanya hivi? Nikasema ndio.
And then the second month came.
Mwezi wa pili ulipokuja,
And then I said, Mom, I don't know where to take this, but I've already made a covenant with God.
nikasema mama, sijui napeleka wapi, lakini nimeshafanya agano na Mungu.
Remember, I don't have a church to go.
Kumbuka sina kanisa, sina ministry.
I don't have a ministry to give. One of my friends invited me to his church.
Rafiki yangu mmoja kaniita kwenye kanisa lake, na pastor akasema kuna mtu Mungu anataka kutoa.
And the pastor said, there's a man of God that needs to come. And I need somebody to sponsor his ticket.
Na nataka mtu ambaye anataka kumsupport.
And I happened to be in the midst, and I happened to have a covenant. I happened to promise God about 3 months' salary that I will give it to him.
Na mimi kwa sababu nilikuwa nimeshafanya agano na Mungu, nikasema kwamba miezi mitatu ya mshahara wangu nitatoa kwa Bwana.
And then I stood up, I said, Pastor, I will sponsor the pastor that is coming.
Nikanyoosha mkono, nikasema mimi nitamfadhili.
And he looked at me, I was young. As you can see at that time, 6 years ago.
Na wakati ule nilikuwa bado ni mdogo.
And he said, what? You're going to do what?
Mchungaji akasema, wewe fanya nini?
I said, I'll be the one to sponsor that. He could not understand because I had a covenant with God.
Nikasema mimi hakuelewa, kwa sababu nilikuwa na agano na Mungu, nilikuwa na ahadi na Mungu.
I had a promise with God. It was enough. It was not enough for me to get the victory.
Haikuwa ya kutosha ili kupata ushindi.
I said, I'm going to kill the spirit that makes me hustle for a job like this again.
Nilisema nitaua hizi roho, lakini siwezi kuhangaika kwa kazi tena.
And then I sponsored that pastor, and that pastor came and did a crusade and did a preaching because I was faithful to what God has put in my hands.
Nikamsupport yule mchungaji, yule mchungaji akarudi, kwa sababu nilikuwa mwaminifu kwa kile ambacho Mungu ameweka katika mikono yangu.
Then the third month came, and the mom said, so this third month, where are you going to give?
Na mwezi wa tatu ukaja, mama akasema, kwa hiyo mwezi wa tatu unaenda kutoa wapi?
I said, the Lord will always show us where to give.
Nikasema Mungu atanionyesha mahali pa kwenda kutoa.
If I promise him, he will show us.
Kama nikimwahidi atatuonyesha.
At that time, I have no idea I'm going to be a minister.
Wakati huo sikujua kama nitakuwa wahudumu.
I had no idea I'm going to be a church. I have no idea God is going to give me this place.
Sikujua kama nitakuwa na kanisa, sikujua kama Mungu atanipa hii sehemu, lakini nilijua sitahangaika tena kwa ajili ya kazi.
But I knew that I will not suffer like this again for a job. So when you're talking about suffering for a job, I understand.
Kwa unapozungumza kwa ajili ya kuhangaikia kazi, naelewa
You're not talking from somebody who walked on the red carpet.
sio tu mtu ambaye ametokea kutembea katika red carpet,
In fact, every friend that I graduated with had already a job except me.
kwa sababu kila mtu ambaye nilimaliza naye chuo alikuwa na kazi kasoro mimi.
And I said, I'm good. Why is this not happening to me?
Nikasema kwa nini haitokei kwangu?
Then I knew this is a warfare.
Na nikajua hii ni vita.
So 3 months salary.
Kwa hiyo miezi mitatu mishahara yangu,
I'm telling you, there are times I was even lacking bus fare to go to work because of the sacrifice that I committed to God.
wakati huo nilikuwa nakosa nauli ya gari kwa sababu ile sacrifice ambayo niliamini.
And my mom will enter in her pocket and say, Lucy, why would you give to God until you run out?
Na mama alikuwa anaingia mfukoni. Akasema kwa nini unatoa mpaka lini?
I said, Mom, you don't understand.
Nikasema mama, huelewi, utaelewa baadaye.
You'll understand me later. Just help me with this bus fare now.
Na naomba nisaidie nauli.
That is how crazy I was when it comes to giving.
Mama akasema hivyo ni namna ambayo nilikuwa kama nimechanganyikiwa ilivyokuja katika swala la utoaji.
6 years ago, 6 years to come, I'm just sitting and saying, God, I'm tired of this job.
Miaka 6 ijayo, nikakaa na kusema Mungu, mimi nimechoka hii kazi.
And then effortlessly somebody's looking for me.
Na bila jitihada zozote mtu anatafuta
A big company, a big foreign company.
kampuni kubwa, ni kampuni kubwa ya kigeni.
He's saying, I need to work with this lady. I don't know what she has, but I want her in my company.
Akasema nataka nifanye kazi. Sijui ana nini, lakini nataka nifanye naye kazi.
And then you're saying, oh, madam is lucky.
Na unasema oh, mwanadamu anapungukiwa.
No, no.
Hapana. Hapana.
Ask my mom.
Muulize mama yangu.
I'm glad she's here. She can tell you.
Na yuko hapa anaweza kukwambia.
My daughter is crazy when it comes to giving.
Mwanangu ni anapokuja swala la kutoa.
She's crazy when it comes to giving. Because I understood.
Kwa sababu ninaelewa.
What can I say? And then I had even forgotten.
Mpaka nikasahau.
I forgot completely. You know, once you give to God, you forget sometimes.
Nikasahau kabisa. Unajua unaposahau wakati mwingine unakumbuka Mungu unasahau kabisa.
I didn't know God was watching.
Lakini Mungu alikuwa anaangalia.
Today in the difficult economy, today in the pandemic economy, today when people are applying jobs and jobs, somebody is calling my name.
Leo katika wakati mgumu huu, leo katika huu wakati wa ugonjwa, wakati watu wanaomba kazi na kazi, mtu ananiita jina langu, mtu ananiita mtoto wa Mungu.
Somebody is calling my child of God. Warfares.
Vita, vita
Warfares are hidden in your sacrifice.
zimejificha katika sadaka yako.
In your sacrifice. Do not say, I will overcome this.
Usiseme nitashinda hii.
Or sometimes you get it, you say, I've already received it, you run.
Unasema nimeshapata.
No.
Hapana.
I spent 3 months sacrificing my salary.
Nilitumia miezi mitatu
3 months.
nikitoa mshahara wangu, miezi mitatu, miezi mitatu.
3 months. Which person will do that? 3 months.
Nani anaweza kufanya hivyo? Miezi mitatu, na bado ni chakula, na bado natakiwa na nauli.
And I still have to eat. And I still have a bus fare. 3 months giving and giving and giving.
Miezi mitatu natoa, natoa, natoa.
I did not have God gave it to me, I said, you know what?
Lakini kilichokuja kwangu nisema, unajua nini?
God, you know how I hustled for this.
Mungu, unajua nilivyohangaika kwa ajili ya kazi.
You know how it was hard for me to get this.
Unajua jinsi ilivyokuwa ngumu mimi kupata hii kazi.
But let me tell you something, God, I'm never going to sit down again and work for a job like this.
Lakini nataka nikwambie kitu Mungu. Sitakwenda kukaa tena na kutafuta kazi kwa mwenye hii.
I'm not, me and my generation are not going to suffer for a job like this.
Mimi na kizazi changu hatutahangaika kwa kazi tena hii.
If it takes me 3 months to give and give, I am just going to do that.
Ilinichukua mimi miezi mitatu kutoa na kutoa na kutoa.
Normally people give only first fruit. Normally.
Watu wengi huwa wanatoa matunda ya kwanza.
And even first fruit is a problem.
Na wengine hata ile mazao ya kwanza ni tatizo.
Some of you, I give you 5,000 today as a first, even giving that 5,000 is a problem.
Mwingine hata kutoa ile 5,000 ni changamoto, kazi.
You eat your victory.
Unakula ushindi wako.
Hey, look at your neighbor, say, neighbor, you're eating your victory.
Mwambie jirani yako, unakula ushindi wako.
Every day you're partying with your victory.
Kila siku unakula ushindi wako unakula.
You are dressing your victory.
Unarudisha nyuma ushindi wako.
Because every time when God wants to take you to a new level,
Kila mara Mungu anapotaka kukupeleka hatua nyingine katika maisha yako,
a new level of your life, when He wants to remove you from the present giants, He's going to ask you this question.
anapotaka kukutoa katika hapo ulipo, anaanza kuuliza swali hili:
What do you have in your hands?
una nini katika mikono yako?
He doesn't care if it's 1,000.
Hajali hata kama ni 1,000, lakini hatuelewi kwamba wakati huu katika haya changamoto, katika kupitia mapito, katika haya changamoto, Mungu anazungumza na sisi.
He doesn't care that right now, with these challenges, with these misfortunes, with these tragedies, God is speaking to us. So I'll tell you my testimony.
Nitakwambia ushuhuda wangu, naamini itakuinua kiroho.
I hope this will lift up your spirit. For those that are here for the first time, I love you and I welcome you to the church.
Wale ambao mnanisikia kwa mara ya kwanza, nawapenda na nawakaribisha katika kanisa.
But just now, I'm not an old woman.
Lakini mimi sio mzee, mimi ni mdogo sana kama ninyi pia, lakini nimechagua imani juu ya mambo yote.
I'm a very young person like you. But I choose faith over everything else. So I'm a minister. I'm here ministering to you, you can see.
Mimi ni mhudumu, niko hapa na kuhudumia kama unavyoona, lakini katika ministry pia ninafanya kazi.
But behind ministry, I'm also working. I've prayed so many times to God. I said, God,
Nimekuwa na sehemu hizi kwenda na kusema, Mungu,
if it is your will for me to be full-time minister,
kama ni mapenzi yako mimi kuwa mhudumu wakati wote, nitasubiri matakwa yako.
I will wait for your will. You see, just because God has given you a platform,
Kwa sababu Mungu amekupa hiyo nafasi,
it doesn't mean that you should now make up your own decision.
haimaanishi kwamba utakuwa ufanye sasa maamuzi yako mwenyewe.
Remember, in the beginning, you began with God.
Kumbuka mwanzo ulianza na Mungu.
So every step of you, you have to be careful.
Kwa hiyo kila hatua unayopiga unatakiwa uwe makini.
God, should I go or should I wait?
Mungu, natakiwa nikwende au nisiende?
God, should I move this side or should I not move side?
Mungu, niende upande huu ama niende upande huu?
God, should I go back and pause or should?
Mungu, nirudi nyuma nikae ama niendelee mbele?
Every step of a righteous man, the Bible says it has been
Kila hatua ya mtu mwenye haki, Biblia inasema kwamba
what? It has been what?
imefanywa nini?
Huh? It has been counted.
Imehesabiwa.
The step of a righteous man has been counted.
Hatua ya mwenye haki imehesabiwa.
Why? Because before a righteous man moves, God, can I move?
Kwa sababu kabla mtu mwenye haki hajatembea anauliza, naweza nikamuvu?
Before a righteous man go this way, God, can I go this way?
Kabla hajaenda upande anauliza, Mungu, naweza nikaenda upande huu?
Before a righteous man goes into this way, God, can I do this way?
Kabla mtu mwenye haki hajaenda katika njia fulani anauliza, Mungu, naweza kwenda huku?
This is what the Bible says, the steps of a righteous man
Ndio maana Biblia inasema hatua za mtu mwenye haki zimehesabiwa.
have been counted. So I told God, the company that I have right now, the company that I'm working for right now,
Kwa hiyo ni magumu ninayopitia sasa.
the company,
Ile watu ambao wananizunguka, watu wangu wa karibu.
no, the organization that I'm working with right now,
Kampuni niliyo nayo, hiyo kampuni ambayo naifanyia kazi sasa ni kampuni ya kiinjinia.
it's an engineering organization. I said, God, I've been working with them for 6 years.
Nimekuwa nikifanya kazi kwa miaka 6.
I've run out of growth.
Nime
I have run out of an opportunity to grow in the company.
shuka katika ukuaji. Nimepitia katika mambo mengi ya ukuaji katika kampuni.
I have reached the peak of growth to the company.
Nimefikia katika hatua kubwa sana ya ukuaji katika kampuni.
So I said, God, what is next for me?
Sasa nasema, Mungu, ni hatua gani tena ambayo inafuatia?
Because I cannot continue doing the same thing over and over and over and over.
Kwa sababu siwezi kuendelea kufanya mambo yale yale tena na tena na tena.
So I remember I told my parents, I said, if my contract ends this year, December,
Nakumbuka niliambia wazazi wangu, nikamwambia kama mkataba wangu ukiisha mwezi huu Desemba,
I don't know what me and God are going to do.
sijui mimi na Mungu tutafanya nini, lakini sita saini tena mkataba upya.
But I'm not renewing the contract again. And mind you that I still have the church to run.
Na bado na kanisa la kuendesha.
And I still have the church to financially support right now.
Ninatakiwa pia bado na kanisa la kuendelea kusaidia kiuchumi, kwa sababu kanisa langu ndio Kwa Mungu wakasema sawa, tutaomba.
Because my church is still young and coming up. So my parents said, okay, fine, we'll pray. Yes.
Ndio.
And then I continued with my business.
Ndio, nikaendelea na biashara zangu.
After that accident, the one that I got 2 weeks ago, I received a call after that.
Baada ya ile ajali ambayo nilipata, niliwaambia. Nilipata simu baada ya hiyo.
Somebody said, Lucy,
Mtu mmoja akasema, Lucy,
I know you.
na nakufahamu.
I know whom you're
Najua unamtumikia nani, lakini nataka katika kampuni yangu, nakutaka katika kampuni yangu.
but I want you to my company. I said, who is this person?
Sasa huyu ni nani?
This is the true testimony that I'm telling you.
Huu ni ushuhuda wa kweli ninaokuambia.
Because if I don't tell you testimonies like this, you think what I'm preaching here is just merely for fun.
Nisipokuambia ushuhuda kama huu utafikiri ninachokihubiri hapa hakipo.
For me, salvation is not fun.
Kwangu wokovu sio kitu cha mchezo.
Salvation, I'm consistently walking in miracles.
Ninatembea katika miujiza.
I'm consistently seeing the glory of God over my life.
Ninaona utukufu wa Mungu.
So this is why you see, even if you're a few of you, I'm still dressed to tell you the message of God.
Kwa hiyo hata ninavyoona wachache bado nabadilika kukuambia ushuhuda.
It doesn't affect me because I've seen God. If this God of these few people is doing this much, I want this God now.
Hainiathiri mimi kwa sababu nimemuona Mungu katika watu hawa wadogo, namuona Mungu.
So don't let presence, many people fool you, okay?
Uwepo haujalishi uwepo wa watu wengi.
Open up your heart in the house of God.
Fungua moyo katika uwepo wa Mungu.
So I called my mom. My mom is right here.
Kwa hiyo nikampigia mamangu, mamangu yuko hapa.
I said, Mom, can you imagine a stranger called me?
Nikamwambia mama, hivi unaweza kuona mtu amenipigia, mtu mwingine amenipigia.
You know, my mom is used of me, God goodness over my life.
Unajua mamangu amenizoea, lakini
But this time she was like, is it? You're kidding.
wakati huo aliona kama siko serious.
I said, can you imagine? He said he's traveling. When he comes back,
Amesema amesafiri, lakini akirudi
he's gonna give me the contract.
atanipa mkataba.
And I said, my mom said, okay, let's see.
Ya mama akasema sawa, ngoja tuone.
So, long story short, that man was traveling in the morning.
Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anasafiri asubuhi.
So he called somebody and said, please ask Lucy to come here at 7 in the morning.
Akampigia mtu akamwambia, mwambie Lucy aje hapa saa 1 asubuhi.
You know, I go to work at around 8 or 9. But that day, I have to wake up 7 in the morning to go and do another interview so that I may be able to get back to my former work.
Unajua ninakwenda kazini saa 2 au saa 3. Lakini ile ya siku hiyo niliondoka saa 1 mapema ili nikafanya ile interview nirudi kwenye kazi zangu.
So I went there, the man interviewed me.
Nilienda pale nikafanywa interview.
And I said, I didn't even start, I'm telling you the truth.
Sikusoma hata, nakwambia kweli.
I did not search for this job. I did not apply for this job.
Sikutafuta hii kazi. Sikuomba hii kazi.
This man had seen me somewhere and searched for the information.
Huyu mtu aliniona mahali akatafuta taarifa zangu.
And he's not even a Tanzanian, he's a white man.
Na sio hata Mtanzania, ni mtu mweupe.
He said, I want to be in contact. He looked for my number from person to person.
Alitafuta namba zangu kutoka kwa wachungaji na wachungaji.
From nowhere, I'm busy just serving the ministry. I'm busy. We are here worshiping.
Pamoja na kwamba nilikuwa busy nikiabudu na kuhudumia huku, yeye alikuwa busy akitafuta namba yangu na sikuwa najua.
This man is busy looking for my number. I have no idea. So when I arrived to the interview that morning, he said, Lucy, you're not going to interview.
Kwa hiyo nilipoenda katika interview ile asubuhi,
You're just going to have a conversation.
akasema, Lucy, uende kwenye interview, unaenda kwenye mazungumzo.
I said, okay, cool. Let's have a conversation.
Nikasema sawa, hamna shida tu mazungumzo.
We had that conversation.
Tukazungumza.
But immediately it was an interview because he was asking all the right questions.
Lakini ilikuwa ni interview kwa sababu alikuwa anauliza maswali ambayo ni ya msingi.
And then he says, Lucy, I'm traveling.
Akasema, Lucy, nasafiri, nitakaporudi
When I come back, if the management, because he's in Europe, I will submit your CV and everything.
kama watu uleta CV yako na mambo mengine,
If the management will allow you,
kama management itakuruhusu
I will hire you.
nitakuajiri.
Remember, I like you, but management has to pass you.
Kumbuka ninakupenda, lakini management inatakiwa lazima hofu ije, si ndio?
So immediately fear can come in, eh? Because this man already like you, search for you, but he's not the sole decision maker.
Kwa sababu huyu mtu ameshakupenda na amekutafuta, lakini yeye sio mwamuzi wa mwisho, lazima apeleke kwenye bodi.
He has to bring it to the board. So I talked to my mom. I said, Mom, I don't know what is going to happen.
Kwa hiyo nikazungumza na mama nikamwambia, mama, sijui kitatokea nini, lakini ninachofahamu ni kwamba
But what I know is I've already told God I'm not renewing the contract in my receipt.
nimeshamwambia Mungu kwamba sitaongeza mkataba mwingine.
If God will give me this job, it will be well.
Kama Mungu hajanipa kazi itakuwa vizuri.
It means God still wants me to work.
Maana Mungu anataka niendelee kufanya kazi.
But if he won't give me the job, it is still going to be well.
Na kama hatanipa kazi mpya sawa, kwa sababu atainua njia nyingine
Because he will have to raise a way for finances to support the church so that I may be a full-time minister.
kwa ajili ya uchumi wa kusapoti kanisa.
So I have nothing to lose.
Kwa hiyo sikuwa na cha kupoteza,
Because my trust is in God.
kwa sababu imani yangu ipo kwa Mungu.
We always sing that song, my trust is in you, Lion of Judah, my trust is in you. You know that song, right?
Mnafahamu wimbo, si ndio?
Yes.
Ndio.
My trust is in you, Ancient of Days, my trust is in you. So we sing these songs and see them like, oh, why are these people singing like that?
Kwa hiyo tunaimba hii hizi nyimbo, lakini watu wanatuangalia, oh, mbona wanaimba hivi?
I've come to the point in my life, I cannot doubt God again.
Lakini imefika hatua katika maisha yangu siwezi tena kuwa na mashaka na Mungu, hata kama kinatokea nini,
It does not matter what is happening. Because every time when I think I know God,
kwa sababu kila wakati ninapofikiri namfahamu Mungu,
God will do something else that will blow my mind.
Mungu atafanya kitu ambacho kitanishangaza sana.
So when he went to Europe, It was during those 5 days when that tragic accident came to me.
Kwa hiyo nilipokwenda Ulaya ilikuwa ni katika hicho kipindi cha siku 5 ambapo ile ajali ilitokea.
So I told my mom that day, because I was with her.
So nikamwambia mama yangu siku hiyo,
I said, this accident has come immediately after the interview.
nikasema hii kitu imetokea baada tu ya interview.
This is a sign something is okay somewhere.
Hii ni ishara kwamba kuna kitu kiko sawa mahali.
Hello?
Hello.
I said, if this accident has come after that time,
Nikasema hii ajali imekuja baada ya wakati huu.
the enemy always knows something before we know. You know that, right?
Adui anafahamu kila kitu kinachoendelea kabla hujafahamu, kwa sababu yupo katika ulimwengu wa roho.
Because it is a spirit being. Hello?
Hello.
He knows if you're going to get it.
Anajua kwamba unataka kupata kitu fulani.
If you are going to get it,
Kama unakwenda kukipata,
the enemy will wipe you with everything.
adui atashambulia kwa kila kitu na kufundisha hii siri sasa.
I'm teaching you this secret right now. If you wake up that day, everything is smooth.
Ukiamka siku hiyo, kila kitu kiko sawa, hakuna changamoto, hakuna mtu anayekusumbua sumbua,
There is no challenge. There is no one bugging you. No, there's nothing big on that.
hakuna kitu kikubwa mahali.
But if you wake up in the morning and immediately the first person has offended you, when you go out, something has offended you.
Lakini ukiamka asubuhi na ukakutana na mtu mmoja wa kwanza amekujibu vibaya, ukaenda sehemu kuta kitu kingine kikakuchanganya, ukaenda mahali kwingine tena ukakuta na changamoto nyingine.
When you go to the public transportation, something is going on. When you go to your work, ask yourself now, God, what glory is this that is to come?
Jiulize mwenyewe, Mungu, huu ni utukufu gani huu?
This is how I know.
Hivi ndivyo ninavyofahamu.
Because those days that there's no glory, those times there's no glory or anything big, nothing is going on. What was the devil?
Kwa sababu katika wakati ambao hamna utukufu, hakuna kitu kinachoendelea.
The devil doesn't waste his energy. He does not waste his energy.
Hapotezi nguvu yake.
Why should he attack you if there's nothing big is coming in your life?
Kwa nini akushambulia wakati hamna kitu kinachotokea kwako?
But that day or that season of your life, when things have arranged themselves like this, challenge after challenge, problem after problem, that time, put a question mark and say, who God are you?
Lakini katika hiyo huo msimu wa maisha yako, mambo yakijipanga namna hii, changamoto baada ya changamoto, tatizo baada ya tatizo, wakati huo weka alama ya kuuliza. Nasema na useme
What is going on, God?
nini kinatokea mahali hapa Mungu?
Because if you dig deeper, you'll see there is glory that is coming.
Kwa sababu ukichimba zaidi utaona kuna utukufu unakuja.
So long story short,
Kukatisha story iwe fupi,
after the accident, God delivered me from the accident.
baada ya Mungu kuniokoa na ile ajali, nikamshukuru, nikasema Mungu, najua hii kitu haitakuja tena.
And I thank him and I said, God, I know this thing will not come unless there's something else that you know. So I had peace.
Kwa nikawa na amani.
The man came back from Europe last week.
Yule mtu akarudi kutoka Ulaya wiki iliyopita.
The first thing he said, he asked his staff,
Kitu cha kwanza aliuliza watu wafanyakazi wake, akauliza Lucy anaendelea sawa?
is Lucy okay? That was the first question. He has no idea what happened to me.
Hakujua nini kinaendelea kwangu.
He is so happy that he wants to know first, am I okay?
Alikuwa na furaha sana kujua kwamba mimi naendeleaje, niko sawa.
Imagine if I would have been to the hospital bed.
Kwa mfano kama ningekuwa hospitali
Imagine if because of the accident I would have been,
hivi, kama ni kwa ajali ningekuwa labda, unajua Mungu anajua ni wapi ambapo adui alikuwa amepanga.
God knows where the enemy had wanted. The staff said, yes, Lucy is very okay.
Watu wengi wakasema ndio, Lucy yuko sawa.
He says, first thing in the morning, I want to see her.
Akasema asubuhi sana nataka nimuone.
Similar story?
Habari inafanana
Similar story to what you're reading in the Bible?
kama ile ambayo tunaisoma katika Biblia.
You remember what the king said?
Unakumbuka mfalme alisema
Is Daniel okay?
hivi, Danieli yuko sawa?
Is Meshach okay?
Hivi Meshaki yuko sawa?
Is Abednego okay?
Hivi hizi
If the fire did not burn them, tell them I want to see them first thing in the morning.
yuko sawa? Kama moto haukuwateketeza, waambie nataka kuwaona asubuhi sana, asubuhi.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Once you survive the tragedies, once you survive the challenges, once you survive the fire, are you okay?
Unaposhinda changamoto, unaposhinda majaribu, unaposhinda moto, wewe uko sawa, bado unaendelea kuishi.
Are you still surviving? Meaning that there is God in your life.
Inamaanisha kama kuna Mungu katika maisha yako, na kwa sababu ya Mungu kwenye maisha yako hawezi kukufanya ukateseka tena.
And because of this God in your life, I cannot afford to make you suffer again. I cannot afford to have you just a normal person.
Siwezi kukufanya kuwa mtu wa kawaida.
I want to promote you because I've tested and I've seen your God.
Nataka nikupandishe, kwa sababu nimeonja na kuona
I've tested and seen deliverances with you.
nimeonja na kuona ufunguzi kwako.
I've tested and seen there is light inside your life. I've tested and seen that the God we serve is real in your life.
Nimejaribu na kuona kuna mwanga kwako. Nimejaribu na kuona kwamba Mungu atakuokoa katika maisha yako.
Now, if I can have this in my kingdom, then I know I'll be okay.
Najua utakuwa sawa.
He has no idea
Hamna anayefahamu.
that we are here preaching the series of warfare.
Lakini tuko mahali hapa tukiendelea kuhubiri siri yetu ya vita.
So long story short, in the morning I went.
Kufupisha hiyo hadithi, asubuhi sana nikaenda.
He said, Lucy, the management has given you a new job.
Akasema Lucy, management imekuajiri, imekupa ajira mpya.
You're officially hired with us.
Wewe umeajiriwa sasa.
When are you quitting your current job?
Unaacha lini kazi yako ambayo uko nayo sasa?
Can we just clap hands for the Lord?
Hebu mpigie Yesu makofi.
PR, can we just celebrate the name of the Lord in the house?
Lazima tulishukuru jina la Bwana.
Can we celebrate his holy
Lazima Tumshukuru kwa utakatifu wake.
He was so happy.
Alikuwa na furaha sana.
I was like, I'm still looking at it.
Bado naangalia nini?
What? What is happening?
Nini kinatokea?
He says, when are you quitting, Lucy? When are you quitting?
Sasa unaacha lini kazi yako ile ya zamani?
Imagine in the world where there's coronavirus.
Hebu jaribu kufikiria katika dunia ambayo tuna corona.
Imagine in the world where there is scarcity of job.
Katika dunia ambayo tuna uhaba wa ajira,
Imagine in the world where people have stayed home for a period of time.
katika na Yusufu kupitia ndoto.
Which is how many of us love when God speaks to us through dreams?
Wangapi tunapenda ambapo Mungu akizungumza na sisi kupitia ndoto?
We like that way very much.
Tunapenda sana hiyo njia.
We wake up so much happier.
Tunaamka tukiwa na furaha.
I had a dream I'm a king.
Nimeota leo.
I had a dream I'm a president.
Nimeota mimi ni rais.
I had a dream. Some of you have had dreams, but you don't even believe those dreams.
Wengine mmekuwa na ndoto lakini hamwamini hata hizo ndoto.
But you have seen your dream carrying a bag of cash. But you don't know God is preparing you to become a businessman.
Lakini unaona ndoto ukibeba begi la pesa. Lakini hujui kama Mungu anaandaa biashara kwa ajili yako.
You have seen yourself meeting the president, but you doubt because you look at your surroundings.
Umeona ukikutana na rais, lakini ukijiangalia na mazingira yako, Yusufu alikuwa na njia moja ya kuonana na Mungu.
Joseph had one way of God speaking to him. But also Joseph was clueless, had no idea that also God is going to speak to his destiny through challenges.
Lakini pia Yusufu hakufahamu kwamba Mungu atazungumza na hatima yake kupitia changamoto.
Because immediately after the dream, God allowed persecution from his brother so that he may be thrown into the pit and be sold off to Egypt.
Kwa sababu baada tu ya ile ndoto, Mungu aliruhusu mateso kwake ili aweze kutupwa shimoni na aweze kuuzwa kwenda Misri.
Most of us will say, God, you have forsaken us.
Watu wengi tunasema Mungu umetuacha.
We'll say, God, you're not with us.
Oh, Mungu hauko pamoja nasi.
You will say, God, you're not speaking again.
Unasema Mungu hauzungumzi tena.
How can you come into my dream and show me that I'm going to be a king?
Unawezaje kuja katika ndoto zangu na kunionyesha kwamba natakuwa mfalme, na kuonyesha kwamba nitakuja kuwa na kazi, na kuonyesha kwamba nitakutana na watu wakuu, na kuonyesha kwamba nitakuwa mkuu, na kuonyesha kwamba nitakuwa mwabudu, na kuonyesha kwamba nitakuwa na kampuni yangu.
And show me that I'm going to have a job? And show me that I'm going to meet big people? And show me that I'm going to become a star? And show me that I'm going to become a worshiper? And show me that I'm going to have my own company? And then I go through this.
Lakini napitia haya yote,
My brother and sister in Christ,
baba, dada yangu na kaka yangu katika Kristo Yesu.
He speaks through all seasons. God speaks to us through all seasons.
Mungu anazungumza nasi katika nyakati zote.
That challenge that you're going through, that situation that you're passing through, I want you to say it louder right now where you are.
Hiyo changamoto unayopitia, hiyo hali unayopitia sasa, nataka useme sasa kwa sauti.
Say, God, I know you're speaking.
Sema, Mungu, najua unazungumza kupitia hii.
I want you to say again and mean it and say, God, I know you're speaking to me.
Nataka useme tena ukimaanisha, najua Mungu unazungumza kupitia hii, kupitia mambo unayopitia sasa, kupitia haya unayopitia sasa.
By the things that I'm suffering right now, by the things that I'm going through right now, God, I know you're saying something.
Mungu, najua unazungumza jambo.
Every time you read the story in the Bible of the great men of faith,
Unaposoma habari za watu waliokuwa na imani katika Biblia, unaona kupitia
you see through barrenness of Abraham and Sarah,
ule ugumba wa Adamu na wa Sara na
God was speaking to the destiny of Abraham.
Mungu alizungumza kwa hatima ya Ibrahim.
But we don't want challenges.
Lakini hatutaki changamoto.
As Christians, we say tambarare, we want straight and straight and straight.
Kama Wakristo tunataka tu mambo yanyooke, yaliyonyooka, yaliyonyooka.
But in reality, once we suffer these things, the Bible says, count all joy when you fall into these things.
Lakini katika uhalisia tunapoyapitia haya tunayopitia, neno linasema kwamba njoo na furaha zote unapodondoka katika haya.
Meaning that God is speaking louder
Akimaanisha kwamba Mungu anazungumza kwa sauti kubwa unapopitia katika hizi changamoto kuliko unapokuwa katika hali ya utulivu.
when we go through these challenges than when we are at our comfort. We don't count all joy.
Hatuhesabu kama ni furaha.
This is why the enemy uses our present situations to tell us who we are or what we will not become.
Ndio maana adui anatumia wakati wetu uliopo kutuambia sisi ni kina nani au hatuwezi kuwa kina nani, lakini kiuhalisia ni sauti ya Mungu.
But in reality, it is God's voice. In that delay, it is God's voice.
Katika kuchelewa ni sauti ya Mungu.
You need to ask God, I know this is your voice.
Unatakiwa umwambie Bwana, najua hii ni sauti yako.
What do you want me to be doing in this time?
Unataka nifanyeje katika wakati huu?
What do you want? How do you want me to be praying this time?
Unataka nijibu vipi hili jambo?
How do you want me to be fasting in this season?
Unataka nifungeje katika wakati huu?
How do you want me to be serving you in this time?
Unataka nikutumikie vipi?
Because God is going to bring you to an environment
Kwa sababu Mungu anakupeleka katika mazingira
where you and He can hear each other very clearly
ambapo wewe na yeye mtasikilizana vizuri sana
before He crowns you for His glory.
kabla hajakuweka taji la utukufu.
Because we can see it in the Bible.
Kwa sababu unaweza kuona katika Biblia
God has no problem promoting us.
Mungu hana shida na kutuinua.
God has no problem blessing us.
Mungu haoni shida kutubariki.
In fact, every man that went to Him was blessed.
Kila mtu aliyeenda kwake alibarikiwa.
The Bible says all that came close to Jesus were healed.
Biblia inasema wale wote waliofuata Yesu waliponywa,
They were blessed.
They were delivered.
Walibarikiwa, walifunguliwa, waliachiwa huru.
They were freed. Yes, that's the God we serve.
Ndio, huyu ni Mungu tunayemtumikia.
He says,
Anasema
with long years I will satisfy your life.
kwa miaka mingi nitayaridhisha maisha yako,
Behold, I will renew your youth.
ujana wako nitaurejesha.
Behold, new thing I'm forming, it is coming forth.
Subiri, mambo mapya yanakuja mbele,
Good and enriching things are happening your way. This is the God that we serve.
mambo mazuri yanakuja mbele yako. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia.
So whatever you're going through right now, let this encouragement, let this testimony show you that there is a living God in this place.
Kwa hiyo chochote unachopitia sasa, nataka nikupe huu moyo, huyu ushuhuda ukuonyeshe kwamba kuna Mungu anayeishi katika eneo hili,
Because this is the thing that attracts hatred in the world.
kwa sababu haya ni mambo yanayovutia chuki katika dunia.
When people are hustling in the world and you believers are being carried by God,
Watu ambao wanateseka na unaamini wanainuliwa na Mungu.
why would they not hate you?
Kwa nini wasikuchukie?
Why would they not persecute you?
Kwa nini wasikutese?
Because when that door opens up, you too, you won't even understand.
Kwa sababu ule mlango unapofunguka wewe pia hautaelewa.
So this is why I said, say it again right now.
Ndio maana ninasema, sema sasa tena wakati huu, asante Yesu kwa ushuhuda ambao umeachiliwa sasa katika maisha yangu, ambao natembea nao katika hatima yangu.
Thank you, Jesus, for the testimonies that are being released right now in my life, that I'm yet to walk into my future. Can you say it again? Thank you, Jesus, for the testimonies that are being released right now upon my life, upon my career, upon my marriage, upon my destiny, upon my health.
Unaweza kusema tena asante Yesu kwa ushuhuda ambao umeachiliwa sasa katika maisha yangu, katika kazi yangu, katika ndoa yangu, katika hatima yangu, katika afya yangu.
Thank you, Jesus, for the healing.
Asante Yesu kwa ajili ya ushuhuda.
Thank you, Jesus, for the deliverance.
Asante Yesu kwa ukombozi.
Thank you, Jesus, for the victories that are being released right now over my life, over my destiny, over my house, over my home, that I am yet to walk into my future.
Asante Yesu kwa ajili ya utukufu ambao umeachiliwa sasa katika maisha yangu, katika hatima yangu, katika nyumba yangu, katika nyumba yangu ambao nitatembea nao katika wakati wangu ujao.
It's coming. You sing here. Please stand up on your feet. We sing here.
Unaweza kusimama mahali ulipo. Simama mahali ulipo.
This is very powerful because I don't want anybody to think this is a place we are joking.
Na nguvu sana. Hii sio sehemu ambapo tunafanya mzaha.
We can joke when I'm out of here. I'm very joking. We can talk, we can laugh. But when I'm standing here, you can see I'm serious.
Nikiwa nje na hapa tunaweza tukazungumza, tukacheka, tukafurahi, lakini nikiwa hapa nakuwa mtu mwingine kwa sababu kuna kitu kinatokea.
Because something is happening. Something is happening. Begin to open up your mouth and begin to declare.
Kitu fulani kinatokea. Anza kufungua kinywa chako.
Declare your blessings.
Anza kutamka baraka.
That prayer that I've given you right now. Thank you, Jesus, for the blessing that you mention those blessings.
Hiyo uliokuwa sasa, asante Yesu kwa ajili ya baraka.
Mention those blessings.
Taja hizo baraka, taja hizo baraka.
Play that you are Yahweh.
Piga yua yawe.
Declare those blessings.
Endelea kutamka hizo baraka.
Say, Lord, I know you're releasing something right now.
Sema Yesu, najua unaachilia jambo sasa.
Lord, I know you're releasing something right now.
Najua unaachilia kitu sasa.
Lord, I know there is a testimony that is being released right now.
Najua kuna ushuhuda unaachiliwa sasa.
I refuse to walk by sight, but I step into my faith right now.
Ninakataa kutembea katika giza. Ninatembea katika ukuu wako.
I refuse to walk by sight, but I'm stepping into my spiritual realm.
Ninakataa kutembea katika nguvu zangu.
I'm stepping into my faith realm.
Natembea katika uroho wako.
And I can see, Lord, you have released my job.
Nabaki katika imani yako. Na nimeona umeachilia nguvu yako.
I can see, Lord, you have released my business.
Na umeachilia Bwana amani yako.
I can see, Lord, you have released my blessings.
Na nimeona umeachilia baraka.
I can see, Lord, you have released my finances.
Nimeona umeachilia pesa zangu.
I can see, Lord, you have released my deliverance.
Nimeona umeachilia ufunguzi kwangu.
I can see, Lord, you have released my victory.
Nimeona Bwana umeachilia ushindi wangu.
I today declare, Lord, I thank you for this healing.
Natamka, natangaza ushindi.
I thank you for this open door.
Nimepata utukufu wako.
I thank you for this open blessing.
Nasema asante kwa ajili ya utukufu wako.
I thank you for this healing. I thank you for this deliverance.
Asante kwa ajili ya uponyaji wako.
I thank you, Jesus.
Asante kwa ajili ya ufunguzi wako.
I thank you, Lord.
Nakushukuru Yesu.
I thank you.
Nakushukuru Bwana.
I thank you.
Nakushukuru.
I thank you.
Nakushukuru. You are Yahweh, the Omega. You are Yahweh.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu
Please be seated in his presence.
unaweza kukaa katika uwepo wake.
How many have been blessed by the testimony?
Wangapi wamebarikiwa na ushuhuda?
I declare your testimony is coming in Jesus' name.
Ninatangaza ushuhuda wako unakuja katika jina la Yesu.
I say, I declare your testimony is coming in Jesus' name.
Natamka ushuhuda wako unakuja katika jina la Yesu.
This year will not end, you receive your testimony.
Huu mwaka hautaisha.
This year will not end, you receive your testimony.
Huu mwaka hautaisha, utapokea baraka.
I declare testimony in your business is coming.
Ninatamka Kuja katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. You can feel the presence of God so much.
Naweza kuhisi uwepo wa Mungu mahali hapa.
There's such a presence of God. You are Yahweh. Can you sing that song?
Alpha and Omega,
Can we stand and worship Him His name?
you are Yahweh.
Let us just worship in His honor.
Alpha and Omega.
It doesn't matter what we are going through. We just worship.
Hallelujah. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. Come on, somebody. You are Yahweh. Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. And Omega. Say you are Yahweh. Alpha and Omega. And Omega. Hey, you got Yahweh. Hey, you are Yahweh. Yeah. Oh, you are Yahweh. Yahweh, Alpha and Omega, and Omega. Jina lako Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Let us put our beautiful hands together.
Unaweza kupiga makofi yako, unaweza
Let us clap our hands to Jesus.
kupiga makofi kwa Yesu.
He is Yahweh of Yahwehs.
Piga makofi kwa Yesu.
Let us say glory to you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Glory to you, Jesus.
Utukufu kwako Yesu.
I know